Na mtazamaji, tuelekee Nigeria ambapo wanawake nchini Nigeria wanatafuta msaada baada ya kunyanyaswa kingono. Mashirika yasiyo ya kiserikali nchini humo na washikadau sasa wakiitaka serikali kuingilia kati suala hili kwa kuunda sheria mpya kwa wanaotekeleza ukatili huu. Tazama taarifa hii kwa hisani ya VOA.
Lililo katikati mwa mji wa Jos katika jimbo la Plateau la Nigeria, kuna wanawake wanaotafuta kimbilio kutokana na unyanyasaji wa kingono. Stella Kenneth alibakwa na babake mwaka 2017 alipokuwa na umri wa miaka 10.
My father started touching my body.
Baba yangu alianza kunishikashika mwili wangu na siku moja aliniita kando na kuniambia, "Najaribu kukufundisha maisha ni nini ili mtu yoyote asije kukudanganya akisema nakupenda." Niliogopa kwamba nikisema baba yangu atanipiga na kuacha kunilipia karo.
I was scared that if I tell it out, my father is going to beat me.
Unyanyasaji huo uliendelea hadi mwaka jana ambapo Kenneth alimweleza rafiki wa familia kilichokuwa kikitendeka na wakaripoti kwa mamlaka ambao walimkamata babake. Anasema tukio hilo liliathiri kujidhamini kwake.
When I came, I was not
Nilipokuja hapa kwa mara ya kwanza nilikuwa katika hali mbaya. Ninaposema mbaya, ninamaanisha kwamba sikuwahi kutaka kujumuika na watu na kila wakati kujisikia kama msichana mbaya.
like bad girl.
Shirika lisilo la faida la ubora na uwezeshaji wa wanawake wa Kikristo katika jumuiya ya Nigeria lilizinduliwa mwaka 2010 na linasema makazi yake salama yanasaidia waathiriwa wengi wa unyanyasaji wa kijinsia kama Kenneth kukabiliana na kiwewe. Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana umeongezeka zaidi ya miaka 20 baada ya Nigeria kutia saini itifaki ya Maputo ambayo ni makubaliano ya Afrika kuhusu haki za wanawake. Hivi karibuni balozi wa Ufaransa nchini Nigeria Emmanuel Blatmann alisema changamoto za kiuchumi nchini humo ndizo zinazosababisha ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia. Kacholo Mumsa mwenye umri wa miaka 18 anasema alibakwa na mjombake miaka 8 iliyopita. Anasema bado anaogopa kuripoti kisa hicho kwa familia yake.
I lied and I told them that someone wanted to kidnap me.
Nilidanganya. Niliwaambia kuwa kuna mtu anataka kuniteka na baada ya hapo nikajuta.
After then I was afraid to report the case.
Niliogopa kuripoti kesi hiyo.
Mwezi Disemba, wabunge wa Nigeria walitaka kupitiwa upya kwa sheria ili kuwezesha mawakala wa utekelezaji kuchukua hatua madhubuti. Janet Bitrus, meneja wa nyumba salama katika mji wa Jos, jimbo la Plateau, anaunga mkono msukumo wa kuangalia upya sheria za sasa.
For me, I think either life imprisonment or death sentence can even serve as a deterrent to others out there.
Kwangu mimi nadhani kifungo cha maisha au hukumu ya kifo zinaweza kutumika kama onyo kwa wengine huko nje.
Because the gravity of this offense is a lifetime memory that has been created in the heart and in the life of the victim.
Uzito wa kosa hili utakumbukwa maisha yote katika mioyo na maisha ya walioathiriwa.
Bitrus anasema sheria kali na utekelezaji thabiti zaidi unaweza kuwa kizuizi na kusaidia wanawake kujihisi salama. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.